Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika channel yetu hii pendwa ya Perfect Treatment TV. Ninakukaribisha tena katika siku ya leo na katika video hii ambapo tunakwenda kuangalia dawa tatu rahisi kabisa za kuweza kuwaona wachawi. Mtazamaji wangu, katika mazingira ambayo tunaishi kuna mambo mengi ambayo yanakuwa yanafanyika ambao kwa macho ya kawaida hatuwezi kuyaona. Miongoni mwayo ni kama hivyo ambavyo wachawi wanakuwa wakifanya shughuli zao pasi na sisi kuwaona. Masokoni wamejaa, katika mabarabarani, majumbani kwetu. Kwa hiyo sasa leo nikawa nimeguswa na jambo hilo, nikuletee dawa rahisi kabisa ya kuweza kuhakikisha kwamba unaweza ukawaona wachawi live kabisa kwa kutumia macho yako, ambapo sasa utahitaji kujua tu ni jinsi gani ya kuweza kufanya ili uweze kuwaona wachawi hao. Sasa twende pamoja nikuelekeze dawa hizi tatu, alafu wewe utaona ni hipi kwako itakayokuwa rahisi kabisa ya kuweza kuitumia kuona wachawi. Dawa ya kwanza ni kutumia mmea unaofahamika kama mkaranga. Mmea huo unauona hapo ndio mmea unaojulikana kama mkaranga. Mmea huo unafanana sana na mmea ambao unatumika kuzalishia karanga. Mmea wa karanga ule ambao unatoa karanga unafanana sana na ule, lakini huu hautoi karanga. Kwa hiyo hizo ndo tofauti zake, kufanana zinafanana, lakini huu hautoi karanga. Sasa tunaohitaji ni huu ambao usiotoa karanga, ambao tunauita mkaranga, lakini hautoi karanga. Sasa mmea huu unakuwa ndio dawa ya kuweza kukusaidia wewe kuweza kuona wachawi. Sasa unautumiaje mmea huu? Ni rahisi sana. Unakwenda kuuchuma mmea huo, na baada ya kusha kuuchuma unaupeleka katika jiko la kuni, jiko la kuni ambalo linakuwa lina mafiga matatu. Kijijini hichi kitu ni maarufu sana kwa sababu wao wanakuwa wanatumia kuni. Kwa hiyo unapeleka kwenye jiko ambalo tayari lilishapikia, jiko la kuni lilishapikia, na baada ya kupikia pale lilishapoa jivu, unachukua mmea huo unaenda kuuweka katikati ya jiko lile la kuni, katikati ya yale mafiga matatu, unauacha huo mmea usiku mzima mpaka kesho yake asubuhi. Lakini vizuri zaidi mmea ule uache takriban kama siku tatu ukiwa umekaa pale bila kufanya jambo la aina yoyote. Na baada ya hizo siku sasa tatu unauchukua mmea huo, alafu unatafuta kitu kimoja ambacho ni kigumu kidogo kupatikana, na kitu chenyewe unatafuta kuna mbwa fulani wanaitwa mbwa wa macho manne, yani wanakuwa ni kama vile wana macho manne, lakini wana mawili, zile sehemu nyingine zinakuwa tu ni rangi zimejitengeneza kama macho. Sasa mbwa yule pale unatafuta macho ya mbwa yule, baada ya kuyapata unachukua macho yake yale mawili, alafu unachukua na huo mmea wa mkaranga unaviunguza pamoja, na baada ya kuviunguza unasaga, unapata unga ambao utakuwa ni unga ulio mweusi. Sasa unga ule ndio unakuwa unautumia kwa ajili ya kuweza kuona wachawi. Ni rahisi sana tu. Unafanyaje? Unachukua ule unga sasa unapaka katika uso wako, na baada ya kupaka katika uso wako utaona maajabu makubwa sana. Hususan ukienda katika mazingira ya masoko utaweza kuona maajabu ya kuona watu wanavyofanya mambo ya ajabu ya ushirikina wazi wazi, kwa sababu wanakuwa wanajua watu wengine hawawaoni. Kwa hiyo hiyo ni dawa ya kwanza mtazamaji wangu ambayo inaweza ikakufanya wewe ukaweza kuwaona wachawi. Dawa namba moja hiyo. Tuende kwenye dawa namba mbili. Dawa ya pili ni unatakiwa utafute vitu takribani viwili tu, ambavyo hii na yenyewe pia ni rahisi. Utatafuta ndimu 7. Na ndimu ndo kama hizo ambazo unaziziona hapo. Lakini kisha utatafuta ndulele, matunda ya mmea huu wa ndulele. Tunda hilo unaoliona hapo, hiyo ndio inafahamika kama ndulele. Kwa hiyo unatafuta matunda hayo yawe 7. Lakini pia unatakiwa utafute sindano ziwe 14. Upate sindano 14. Kwa hiyo jumla Tutakuwa na ndulele 7 pamoja na ndimu 7 na sindano 14. Unafanyaje sasa? Unakwenda katika nyumba yako, na baada ya kwenda katika nyumba yako unachokifanya ni kitu kimoja rahisi sana. Unachimba mashimo 7 kuzunguka nyumba yako, kwa maana mashimo 4 kwenye kila pembe, alafu katikati ya usawa wa nyumba na pembeni huku mawili, jumla hapo yanakuwa mashimo 6. Unatafuta unachimba na lingine moja, shimo linakuwa la 7. Yaani kwa lugha nyepesi ni mashimo 7 kuzunguka nyumba yako. Na baada ya kuyachimba hayo mashimo 7, utachukua sindano zako 14 utachoma kwenye ndulele 7 au hiyo mtulatula 7, lakini vile vile utachukua ndimu zako na zenyewe utazichoma zile sindano moja moja. Kwa hiyo jumla ndulele na ndimu jumla zitakuwa ni vitu 14. Ndulele 7 ujumlishe ndimu 7, jumla 14, na sindano zetu zipo 14. Kwa hiyo sindano zitakuwa zimechoma hivyo vitu vyote. Kwa hiyo kila kitu pale kitakuwa kimechomwa na sindano, na baada ya hapo unaenda kufukia kwenye kila shimo moja katika yale mashimo 7. Sasa wakati unakuwa unachukua ile ndulele yako na ndimu yako unazidumkiza katika shimo, unanuia sasa wewe unataka nini, kuona wachawi au unataka labda kuzuia wachawi. Sasa ni wewe, kama unahitaji kuona wachawi sasa unanuia pale, alafu kisha maliza unafukia katika, unaweka katika mashimo yote, kisha unafukia kwa manuizi yako hayo ambayo umenuia kuona wachawi. Na baada ya hapo, mtazamaji wangu, haitopita muda mrefu sana utaweza kuona wachawi live live kabisa, na bila kuwa na shida ya aina yoyote. Kwa hiyo hichi ni miongoni mwa vitu ambavyo ni rahisi kabisa ambavyo unaweza ukavitumia nyumbani kwako na ukaweza kuwaona wachawi. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hiyo ni dawa aina ya pili ambayo unaweza ukatumia kuwaona wachawi. Twende kwenye dawa ya mwisho ambayo vile vile unaweza ikakusaidia wewe kuweza kuwaona wachawi. Na baada ya hapo kuna mambo mawili matatu nitakwambia ya msingi kabisa kama wewe kweli unahitaji kuwaona wachawi. Dawa ya tatu ni kutumia majani ya mbaazi pamoja na kisamvu cha mpira, na vile vile dawa hii inaweza ikakusaidia kuweza kuwaona wachawi. Sasa unafanyaje? Unachukua majani ya mmea wa mbaazi alafu unachanganya na majani ya kisamvu cha mpira, unatwanga, na ukishatwanga kwa pamoja unapata maji yake. Yale maji yake ndio unakuwa unayatumia pale pindi pale utakapokuwa unahitaji kuwaona wachawi. Lakini kuna sharti, unapotaka kutumia dawa hii unatakiwa uwepo chini ya mti wa mbaazi. Ndio unakuwa umekaa pale chini ya mti wa mbaazi, hususan majira ya usiku. Kama pale nyumbani kwako kuna mbaazi, unakaa chini ya mbaazi afu unachukua dawa hii unajipaka usoni, na ukishajipaka usoni utaweza kuwaona wachawi live kabisa, mtazamaji wangu. Utawaona wachawi live kabisa, mtazamaji wangu, hapo hapo ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo mti huo wa mbaazi una maajabu makubwa sana ambayo kwa uchache ndio ulisababisha ukaitwa mti mkuu. Kwa hiyo utosheke tu kwa kufanya hivyo, unaweza ukaona wachawi. Lakini sasa nataka nikupe angalizo wewe ambaye unataka kuwaona wachawi. Ukiwa unataka kutumia dawa mojawapo yoyote katika hizi, kuna jambo moja la msingi unatakiwa ujue. Wachawi wanapojua kwamba umewaona, ni lazima watakuwa wanakuandama. Kwa hiyo wewe unayetaka kuangalia, hakikisha uwe unajua kabisa umejipanga kwa ajili ya kuweza kuhimili mikiki mikiki yao. Lakini vile vile kwa mtu ambaye sasa atakapokuwa ametumia na amewaona, sasa anataka asiendelee kuwaona, kwa dawa hizi zote nilizoziainisha, ya kwanza na ya mwisho, basi anatakiwa anawe uso wake, na baada ya kunawa hatoweza kuendelea kuwaona. Na katika ile dawa ya kwanza ambayo tumetumia mmea wa mkaranga, kwa yule ambaye atakuwa anahitaji yeye kuwaona tu siku zote, basi anachanja katika sehemu ya karibu ya macho yake, sehemu ya karibu na macho yake, basi ataweza kuwaona siku zote, na hiyo tena haitoweza kuzuilika. Kwa hiyo utakuwa wewe siku zote unawaona. Lakini ukipaka, mtazamaji wangu, utakuwa utawaona tu kipindi pale ambapo unapokuwa umepaka, lakini baada ya hapo hautoweza kuwaona tena pale utakapokuwa umetumia maji kufuta dawa ile usoni mwako. Kwa mtazamaji wangu, ni kitu hatari, lakini kwa wale ambao wana mioyo migumu wanaweza wakafanya kitu hichi na akaweza kujionea vitu live live. Kufikia hapo mtazamaji wangu, sina la ziada. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele.